Amani National Congress Party leader Musalia Mudavadi is asking leaders across the political divide to stop tribal and ethnic politics and instead focus on national unity. He wants the leaders to address economic and political challenges that Kenyans are currently facing. Mudavadi said neither him nor his party was invited to the Friday meeting where a section of leaders from Western Kenya converged at the Kajiado home of COTU Secretary General Francis Atwoli.
Amani National Congress leader Musalia Mudavadi and his Ford Kenya counterpart Moses Wetangula were conspicuous by their absence when a section of leaders from Western Kenya gathered at Isinya, Kajiado County, where COTU Secretary General Francis Atwoli played host.
Mimi sikualikwa kwa mkutano ambao ulikuwa Kajiado, sikuhusishwa na hatukuwa na mwaliko kwa chama chochote. Kwa hivyo kama kuna yeyote ambaye alienda kule, labda alipata mwaliko wake wa kibinafsi.
Atwoli had said the two leaders were invited and that their absence was of no consequence. However, Mudavadi condemned ethnicization of Kenyan politics.
We have reached a stage where if Honorable Wetangula comes to see me, it is assumed that we can discuss nothing else but Luhya unity. We have reached a stage if Honorable Kalonzo meets with Muthama, they can discuss nothing else but Kamba unity. We have now reached a stage where you say if President Uhuru meets with Martha Karua, they can discuss nothing else but Kikuyu unity. Honestly, what are we doing to our country if we want to permanently ethnicize this conversation?
Mudavadi questioned why there is selective application of the COVID-19 pandemic containment measures, with the politicians who are to lead by example flouting the same.
Ukishika mwananchi wa kawaida akikeuka curfew, unamweka kwa cell. Mwananchi wa kawaida akitoka kwa muji wa Nairobi naende Murang'a bila kufuata sheria, unamngojea pale kwa roadblock, unampeleka kwa cell. Na tulikuwa tumeambiwa kwamba ukitaka kuruka kutoka kwa mpaka, lazima uwe unatoa huduma za muhimu, emergency services. Sasa wewe niambie, kusema ukweli, ni emergency service gani ambayo ilikuwa inatolewa na viongozi ambao wamechaguliwa eneo la magharibi, wapite huko, wapite bunge ambayo ndio kikao chao cha kazi, waende paka Kajiado, sio kutoa huduma ya maji ama nini?
Patrick Amimo, KTN News.